Refresh.
E bwana, tunavuka bora mpaka kwenye kiwanda cha Singeli na hapa tupo na Sholo Mwamba, mwamba kabisa kutoka pale mjini Tandale. Moja kati ya wasanii wa Singeli ambao kiukweli wanafanya poa sana, na huyu jamaa ni mmoja kati ya wasanii ambao wakisimama kwenye stage kama uko backbencher lazima usimame na uangalie, oya nani huyu anafanya vitu vya ajabu sana. Tuko na Sholo Mwamba, lakini tunazungumza naye kuhusiana na ngoma yake mpya ambayo amemshirikisha AY inaitwa Singeli Twister. Sasa tunataka tujue imekuwaje, maana Sholo bwana alishafanya ngoma na Professor J unajua, na sasa hivi tena na AY unajua. Sasa tunataka tujue mbona imekuwa kirahisi sana. Sholo anakuwa na nini ambacho kinamfanya kwamba akimfuata msanii mwingine wa Bongo Flava au wa hip hop inakuwa kwake ni rahisi kupata kolabo? Tuko na Sholo Mwamba panatuchana jinsi gani ameweza kumpata legend AY kwenye ngoma yake ya Singeli Twister.
Wazo lilikuwepo kwa sababu unajua mimi nafanya vitu awamu kwa awamu, au sio? Kwa maana hiyo hata ukiangalia industry ambayo ipo hapa ya mziki wetu wa Bongo, umeona ukimwangalia kabisa AY ni mtu ambaye amesababisha vitu vingi sana katika mziki wetu wa kibongo bongo. Na sasa na sisi Singeli inabidi mziki uwe msafi, mziki uwe clear, au sio bwana? Kwa maana hiyo lazima tumtumie mtu kama AY, tumbebeshe mizigo, au sio bwana? Ndio maana umeona kuna katuni ipo pale inatambaa siku mbili hizi, Sholo Mwamba yupo mabegani kwa AY, na mimi na ramani ya dunia ambaye katika ramani pale Afrika, au sio, upo mziki wa Singeli. Kwa maana hiyo inaonyesha ni namna gani kwamba AY ameamua kwa nguvu kubwa sana kusupport, kuwabeba watu wa Singeli kwenda kuwatangaza kimataifa. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni malengo zaidi ni kuendeleza kuutangaza mziki wetu ili tukae katika ramani safi ambayo kila mtu itampendeza. Unajua nyuma tulikuwa tunaonekana washikaji fulani hivi na vile, lakini sasa hivi kadri siku zinavyozidi kwenda watu wanazidi kutuamini. Naamini kupitia hii kazi ya Twister Singeli, au sio bwana, inaenda kufanya vitu vikubwa sana. Yaani usafi wa mziki, heshima ya mziki itapatikana.
Kulikuwa na ugumu kwenye kumpata?
Ugumu siwezi kusema ugumu sana, umeona, lakini kama unavyojua yeye ni mtu mkubwa na mara nyingi watu kama wale wanakuwa na ratiba zao. Kwa maana hiyo tumezingatia ratiba na yeye mwenyewe mambo yake yote ambayo anaweza kuyasema na tukayazingatia. Kwa maana hiyo kikubwa zaidi tu ni kuangalia kitu gani alikuwa anahitaji, na ndio maana tumeweza kufanya kitu kwa urahisi, sio kwa ugumu sana. Kama unajua nyuma mimi nishafanya kazi na Professor J, yeye mwenyewe anajua heshima hiyo na tunzo tatu, au sio bwana? Kwa maana hiyo profile yangu iliweza kumuelezea, yani ika urahisi kabisa kufanya naye.
Hakukuwa na ugumu kutokana na profile yako.
Ya kabisa. Na ila kikubwa zaidi kwamba wakati tunaingiza sauti, yeye aliingiza kimpango wake na mimi nikaingiza sauti kimpango wangu. Nyimbo ikaja ikatengenezwa, akasikiliza na mimi nikasikia, wote tukapenda. Tumekutana kwenye video, tuna kwenye interview tu ambazo kama hivi tumefika basi, lakini hatujai labda kukaa kupiga story huko nyuma labda si hivi na vile, hapana.
And by the way, unajua kwamba Sholo Mwamba kipindi cha nyuma alikuwepo chini ya Makers Gang, ni mmoja kati ya lebo ambayo Sholo Mwamba alipita pale. Lakini story ambazo zipo mjini zinasema kwamba Makers Gang imekuwa ni lebo fulani ambayo inanyonya sana wasanii wa Singeli, kwa sababu tunajua Sholo Mwamba alipita pale, akapita Manifongo pale, ashapita Meja Kunta pale. Kwa stories zikawa nyingi, walimwengu wakawa wanasema kwamba Makers Gang bwana watakuwa wanawanyonya wasanii wa Singeli. Sasa tuko na Sholo Mwamba, yeye anatuambia kilichomfanya achomoke pale, lakini je, ni kweli Makers Gang kwamba wananyonya wasanii wa Singeli au inakuwaje?
Kitendo cha kutaka wewe kula peke yako ndicho kinachowafanya wasanii wengi sana sometimes wanakuwa wanapotea potea. Na kama tukiongea labda sijui unafiki hivi na vile, tunajua zile hao watu ambao labda sometimes wanaweza kuwaongelea vibaya au mekazi, au sio bwana? Ushanielewa? Ukiangalia sasa hivi katika mziki wao walivyokopo nyuma na sasa hivi, je, warudi kule au waendelee kufanya? Kwa maana ukiangalia kabisa nyuma walipotoka kulikuwa na vitu vikubwa vinafanyika, au sio? Paka wasanii wengine wenzao walikopo labda sometimes wanawaogopa, lakini sasa hivi wanaonekana wenyewe ni wa kawaida tu. Mwanzo watu walikuwa wanatembezwa paka na mabodyguard sita sita. Umeona? Lakini sasa hivi unamuona mtu yupo peke yake. Kwa hiyo ni jinsi gani kwamba watu waliwekeza pesa yao. Sasa ila ukiwa unaona sasa dili zinaanza kukuja na wewe unachokipata labda ni kidogo akikukizi mahitaji yako, umeona, ndo pale unaanza kuona hivi na vile. Lakini unachokipata kichukue kidogo dogo, kihifadhi benki, umeona bwana, kitakuja tu siku moja kitakuletea faida tu. Hata ukimwambia bwana meneja maneno sasa hivi naweza kufanya kazi zangu mwenyewe kimpango wangu, ndani tayari una akaunti inasoma, lakini huwezi kumwambia eti meneja maneno fanya business zako hivi na vile, fanya kazi zangu, afu nyumbani huna kitu chochote.
Yaani hamna kitu. Umeona? Kwa maana hiyo ifike kipindi tujue kabisa nao wanaotusupport au si wanaotufanyia kazi zetu, nao wanapata riziki kupitia kazi hii. Kwa hiyo tuheshimu nao wanachokifanya na sisi tuheshimu sanaa yetu kwa tunachokifanya. Tukija kuunganisha upendo tunakuwa wote kitu kimoja. Kwa hiyo katika kazi tukiweka upendo sana inakuwa ni kitu kizuri, lakini tukiwa tunaweka chuki hatuwezi kuendelea. Kwa maana hiyo hapo zilizokuwepo ni chuki tu za kazi au na tamaa ya pesa. Ushanielewa? Kila mtu ana tamaa ya pesa, lakini angalia jinsi watu wanavyoishi. Umeona bwana, tunaona wasanii kibao tu wana timu zao wanaishi nazo. Kwa hiyo nataka kuniambia mtu anamfuata tu yule msanii tu hivi na hivi tu, yani aende tu? Hapana, anaenda pale kwa faida. Umeona bwana, anajua kabisa msanii wangu akipata na mimi nitapata hata 10,000 20,000. Sasa hata 10,000 hata 5,000 hutaki kumpa mwenzio, yani aje tu. Why? Kwa maana hiyo ifike kipindi tujue manager ana kazi yake anafanya, kampuni na vitu vyake vinazingatia, wewe msanii umeona vitu vyako unafanya, kwa maana kila mtu afanye sehemu yake. Umeona, ukitaka kuingilia sehemu ya mtu, meneja uwe wewe, dili ya show ipokee wewe.
Lakini pia bwana, kama unakumbuka wiki tatu nyuma zilizopita Refresh ilipiga story na TID, na TID kiukweli aliwachana wasanii wa Singeli kwa kusema kwamba usinisogezee mic yenu bwana, mnafanya sana mahojiano na wasanii wa Singeli, weka mbali. Kwa hiyo wasanii wa Singeli walimind sana TID na kuzungumza nao, nao wakamchana TID kwa upande wao kusema kwamba amewakosea na ni dharau. Lakini Sholo Mwamba yuko hapa, yeye anasemaje kuhusiana na TID kuachana wasanii wa Singeli kusema hatumii maiki zetu kwa sababu zinatumiwa sana na wasanii wa Singeli? E bwana Sholo, wewe unasemaje?
Hivyo bwana, mnyama bwana, mnyama. Ujue kwa mtu mwingine anaweza akaichukulia ile kauli kwa labda kwa kejeli, lakini mimi kwangu naichukulia kwa nafasi kubwa sana. Umeona? Kwanza nilivyofika sasa hivi Sholo Mwamba inabidi niwe na mic yangu. Kifika tu kwenye show, oya andaa mitambo kule DJ Tito na kila kitu, mic yangu hii hapa. Kwa seti na kila kitu, au kama kwenye sound check naenda kwenye sound check, mic yangu inasetiwa na kila kitu. Nikifika baadaye nafanya show yangu kutumia mic yangu ili kuepusha maneno maneno kama hayo, unajua zile. Kwangu mimi siwezi kuanza kusema oh si TID hivi na vile, ni blaza kiumri mimi kanipita, au sio bwana? Ana vitu vingi sana ambavyo mimi naitakiwa kujifundisha kutoka kwake. Umeona? Sisemi labda sometime kama unamhofia hivi na vile, Sholo Mwamba bwana anamhofia si TID hivi na vile. Tunaongea kwa sababu sisi binadamu kuna leo na kesho. Umeona bwana? Hauwezi jua labda TID akati anahojiwa alikuwa na mizuka gani ndani yake. Mtu labda alikuwa na hivi na vile na kila kitu, na sometimes TID unamjua mwenyewe, sometimes anaongea hivi anafanya hivi. Kwa ni blaza ambaye si unajua ziko kwa namna vingine ana heshima yake, ana discipline yake. Kwa hiyo mimi siwezi kutoka tu kwanza kurupuka, si oh, si hivi na vile, si na nini. Hapana. Hao wenyewe mbona wengine sometimes wanazingua, wanaita kwenye mziki wa Singeli. Sasa mziki wa Singeli si umetokea mtaani baba, ngoma ngumu, michiriku huko, unajua zile jagwa muzika huko nyuma, vigoma huko, unajua zile midundiko huko, baba, unajua zile chote chafu. Lakini leo hii unamkuta mtu yaani ukimwangalia kabisa na huyu hapa mchele mchele, unajua zile askari wangu. Kwa hiyo tufanye kazi baba.
Kubali Mwamba.
Mwanangu.
TV shout out to Kaka Dennis Outfits kutokea Kariakoo, mtaa wa Kongo na Mchikichi, lakini pia shout out to David Sports kwa raba kali, au sio bwana, kidonge fulani vikeusi kikali hapo chini, lakini pia shout out to 65 SC mkali wa Access.
Refresh.